Assalamu alaikum. Utashangaa sana leo. Assalamu alaikum. Tuko Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ikija Ijumaa nyingine nadhani itakuwa sikukuu hiyo. Umenielewa? Lazima uende msikitini, mtoto wa Kiislamu. Haitakiwi mpaka unaingia kaburini usiingie msikitini hata siku moja. Wewe utakuwa mgeni wa nani ukienda huko kesho? Nakuuliza, ukienda huko kesho utakuwa mgeni wa nani? Sasa mimi najitahidi sana pale ninapopata nafasi, naenda na swali, namuomba Mwenyezi Mungu kama siku ya leo. Umenielewa? Sasa leo niambie sasa, hii mitoko ya leo mdogo wangu unaiweza? Na hiyo migoko yako uliokuwa nayo hiyo. Mimi mwenzio vazi lolote ninalovaa ninapendeza. Hebu niangalie leo nimetoka na mitoko gani kudada deki. Hatari, balaa, yani balaa duniani. Yaani mimi ukinipeleka vovote ninavyotaka, ukinivesha vazi la kwanza mimi mwenyewe najikubali. Mimi mwenyewe najikubali, mimi cha kwanza najikubali, aka Babji. Nikisema nivae vazi lolote ninalovaa mimi ninapendeza. Sasa hebu niangalie leo, siku ya leo, alafu baadaye uniambie nimechukiza au nimependeza. Utasema wewe, mimi sisemi. Mimi sisemi. Najua unaniangalia. Najua unaniangalia. Sasa hebu niangalie kwanza leo nimetoka mitoko gani leo. Utaniitaje? Utaniita Babji au utaniita Ustazi? Hiyo utachagua wewe sasa. Kudada deki. Nipo hapa kama kawaida. Nikwambie kitu. Leo swala ya leo nimeenda kuswali Kariakoo mtaa wa Idirisa. Kudada deki. Ijumaa ya leo nimeswali Kariakoo mtaa wa Idirisa. Ndio nilikoenda kuswali. Mkali Babji aka Babji. Unaniweza wapi mdogo wangu? Wewe uniwezi. Wewe utabakiaga hivyo hivyo na migoko yako kama mbuni, mwenzio hapa kudadadeki naweka mambo sawa, wewe unachezea chezea nonino, mwenzio namuomba Mungu, na swali na ninapendeza. Kudadadeki. We hatari kudadadeki. Unaniweza wapi mdogo wangu wewe? Haya mambo ya kanzu, mambo ya kanzu haya kudadadeki. Angalia. We hata siku moja kuvaa kanzu nikakuona na kanzu umependeza uvae. Uona wewe sijui mara wewe. Kwanza unavaa mavazi gani wewe ukapendeza? Kama Babji unavaa mavazi gani? Hebu niambie unavaa mavazi. Najua unaniona unavaa mavazi gani ukapendeza kama Babji wewe. Wewe huwezi kupendeza kama Babji. Babji hatari. Alafu niko katika maisha ya kawaida tu, niko nyumbani kwetu Tandale nyuma ya sheli ya Olympic hapa hii. Ukinitafuta njoo huko. Niko nyuma.
A few moments later.
Ijumaa nyingine nadhani itakuwa sikukuu hiyo. Umenielewa? Lazima uende msikitini, mtoto wa Kiislamu. Haitakiwi mpaka unaingia kaburini usiingie msikitini hata siku moja. Wewe utakuwa mgeni wa nani ukienda huko kesho? Nakuuliza, ukienda huko kesho utakuwa mgeni wa nani? Sasa mimi najitahidi sana pale ninapopata nafasi, naenda na swali, namuomba Mwenyezi Mungu kama siku ya leo. Umenielewa? Sasa leo niambie sasa, hii mitoko ya leo mdogo wangu unaiweza? Na hiyo migoko yako uliokuwa nayo hiyo. Mimi mwenzio vazi lolote ninalovaa ninapendeza. Hebu niangalie leo nimetoka na mitoko gani kudada deki. Hatari, balaa, yani balaa duniani. Yaani mimi ukinipeleka vovote ninavyotaka, ukinivesha vazi la kwanza mimi mwenyewe najikubali. Mimi mwenyewe najikubali, mimi cha kwanza najikubali, aka Babji. Nikisema nivae vazi lolote ninalovaa mimi ninapendeza. Sasa hebu niangalie leo, siku ya leo, alafu baadaye uniambie nimechukiza au nimependeza. Utasema wewe, mimi sisemi. Mimi sisemi. Najua unaniangalia. Najua unaniangalia. Sasa hebu niangalie kwanza leo nimetoka mitoko gani leo. Utaniitaje? Utaniita Babji au utaniita Ustazi? Hiyo utachagua wewe sasa. Kudada deki. Nipo hapa kama kawaida. Nikwambie kitu.
Leo swala ya leo nimeenda kuswali Kariakoo mtaa wa Idirisa kudadadeki. Ijumaa ya leo nimeswali Kariakoo mtaa wa Idirisa, ndio nilikoenda kuswali. Mkali Babji aka Babji. Unaniweza wapi mdogo wangu? We uniwezi. Wewe utabakiaga hivyo hivyo na migoko yako kama mbuni, mwenzio hapa kudadadeki naweka mambo sawa, wewe unachezea chezea nonino, mwenzio namuomba Mungu, na swali na ninapendeza. Kudadadeki. We hatari kudadadeki. Unaniweza wapi mdogo wangu wewe? Haya mambo ya kanzu, mambo ya kanzu haya kudadadeki. Angalia. We hata siku moja kuvaa kanzu nikakuona na kanzu umependeza uvae. Uona kwa wewe sijui mara wewe. Kwanza unavaa mavazi gani wewe ukapendeza? Kama Babji unavaa mavazi gani? Hebu niambie unavaa mavazi. Najua unaniona unavaa mavazi gani ukapendeza kama Babji wewe. Wewe uweze kupendeza kama Babji. Babji hatari. Alafu niko katika maisha ya kawaida tu, niko nyumbani kwetu Tandale nyuma ya sheli ya Olympic hapa hii. Ukinitafuta njoo huku. Niko nyuma.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.